Lakini wale ambao waliteswa kule kwenye pori la Ununio na eneo walilotesewa kwa rekodi, kuweka rekodi vizuri tu, ni pori ambalo ndo walimtupa marehemu Mzee Ali Kibao. Kwa hiyo ni location ile ile ambako Mzee Ali Kibao alitupwa na ndio sehemu wamepelekwa kwenda kutesewa hawa 13. Kwa hiyo kila mtu anakuwa ni kikundi cha watu watatu watatu wanashughulika, wanaweza kuchukuliwa wawili hapa watatu pale. Kwa katika hao 13, 9 ndio wamepatikana wako hospitali, lakini 8 nimeenda bila Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema Mwananyamala, tumeona viongozi 8, tumesalimiana nao na tumewajulia hali majeruhi. Lakini mmoja vile vile tunazo taarifa za kufariki kwake, kwa maana amepigwa mpaka ameuawa, na bado hatujajua jina lake ni nani, lakini alikamatiwa Kisutu. Kwa mujibu wa watu waliokuwa nao hapa, tutampa nafasi ataelezea Mheshimiwa Elizabeth Mambosho kwamba hao walipokuwa wamekamatwa, yule alikuwa anakuja naye kuungana na wenzie akiamini kwa sababu Eliza ndo alikuwa anapigwa sana. Kwa yule mwanachama alimuona mwenzie anapigwa akasogea ili kuja kuwasihi polisi wasimuumize. Walipokuja kuna mwanadada mmoja alikuwa pale, alitoa amri yule alikuja naye apigwe. Kwa hiyo yeye alipigwa turungu la kwanza tu, alipigwa kichwani na akapasuka, damu nyingi zikawa zinatoka. Kwa hiyo Eliza akiwa chini anapigwa, anasikia polisi wanasema mwaisheni atatufia. Sasa tumefika pale Mwananyamala, tumemkuta amepelekwa emergency. Emergency, daktari aliyekuwa anatutambulisha majeruhi wetu, daktari wa emergency ndio ametuambia katika 9 waliokuja mmoja ameconfirm kwamba amefariki. Na tulipotoka pale emergency na Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema kwenda mortuary, tumekuta gari ya polisi na askari kama watano. Tukaomba kwamba wamalize kumshusha yule maiti tumtambue na tuwapigie baadhi ya viongozi waweze kujua ni nani. Lakini cha ajabu polisi walivyotuona Mheshimiwa Sugu na Lema na mimi na baadhi kama makamanda kama wale watatu pale mortuary, na tayari washaandikisha kwenye daftari kwamba wana mtu wanamkabidhi, wao ni wakina nani, wametoka naye wapi. Na yule mtu wa mortuary ameambiwa kule majeruhi emergency amejulikana ni mtu wa Chadema katika 9 waliofika kule emergency tuliambiwa. Lakini askari walipotoka emergency kwenda mortuary wakasema mtu yule amekufa maji. Kwa hiyo na sisi tukasema hata huko Ununio watu wetu walikuwa wanateswa, walikuwa na maji maji na madimbwi. Kwa hiyo tunatamani hatu alikufa maji tumuone, maana leo Dar es Salaam hakuna mafuriko kusema kuna mtu mzima anaweza kafa maji ndani ya Dar es Salaam. Polisi waliposikia tumekuwa hapa tunasubiri kumtambua yule maiti, wakamrudisha, wakafunga gari ya polisi, wakashusha turubai, wakakimbia na ile maiti. Pamoja na kwamba walishamsajili wamshushe, lakini kwa kuona Chadema tumefika hapa watu tumshuhudie maiti wetu, wakafunga gari ile mlango wa nyuma, wakashusha turubai, wakadandia ile gari la kaka, wakavua gloves. Na ni baada ya askari mmoja ambaye tulimtambua ni inspector kuongea na simu. Kwa hiyo wenzetu tuliporudi hapa makao makuu, wanataka kutujulia hali yule ambaye amepigwa damu za mwaka nyingi sana anaendeleaje. Ndio tunasema kwamba tumeenda hapa tumeambiwa ametolewa emergency, amepelekwa mortuary. Kwa hiyo so far tuna ripoti ya kifo kimoja cha kamanda wetu mmoja mmoja katika hao na Chadema, lakini vile vile tuna 8 ambao ni majeruhi wamekimbizwa Mwananyamala na wengine wamepewa rufaa kwenda Muhimbili. Na sasa hivi zoezi linaloendelea ni kutafuta wengine wako wapi. Maana makamu mwenyekiti yeye walimkamata daraja la Sarenda baada ya kumshurutisha, kumsukuma na kuanguka, wakamleta kinguvu na magari yao. Askari wawili wakaendesha gari ya makamu mwenyekiti na mmoja wa dereva wa makamu, wameingia mpaka hapa, wamepaki gari, alafu wakamchukua dereva wakaondoka naye. Kwa dereva mwenyekiti makamu vile vile tunamtafuta hatujui kwapi. Lakini wakati anakuja hapa alisindikizwa na askari wawili waliovaa kiraia, wakapaki gari ya makamu mwenyekiti Heche hapo, wakamchukua dereva wake, wakatoka naye getini, ikaja gari nyingine ya polisi wakamchukua dereva wakaondoka naye. Kwa hiyo sasa hivi tuna taarifa tu kwamba makamu yuko Oysterbay, lakini dereva wake hajulikani alipo, na tuna taarifa ya katibu mkuu na baadhi ya makamanda wanasema wako polisi, au tuna taarifa nao. Lakini nimesema tumetoa wito ili kumjua mwenzetu aliyeuawa ni nani, jina lake tujue ni nani. Tulitoa wito kwa wanachama watambuane waliofika Kisutu, nani aonekane, lakini inaonekana ambaye haonekani si mmoja tu aliyefariki. Tumesema familia zaidi ya 10 Bado hazina mawasiliano na watu wao walitoka asubuhi na mpaka sasa hivi hawajulikani wako wapi, lakini angalau mmoja pale Mwananyamala tulithibitishiwa na daktari wa emergency kwamba polisi walipomleta na defender alikuwa tayari ameshafariki, na tulipomfuata mochwari tumeona polisi, tumeiona defender, lakini polisi walipotuona wakaogopa kushusha ile maiti, wakafunga turubai wakakimbia na ile maiti. Kwa hiyo hiyo ni update bora tuwagaie kama chama rasmi, na mimi mwenyekiti wa kanda ya Pwani, kwa sababu jambo hili limetendeka na kutokea kwenye kanda yangu, tujue tunakabiliwa na changamoto gani. Hata sasa hivi tunapoongea hapa tumezingirwa, kila kona kuna magari ya polisi, kuashiria bado wenzetu wana shari zaidi. Si tu kwamba jambo la kule Kisutu, lakini hapa makao makuu nje tuna gari zilizojaa askari nane nane, zaidi ya gari tano kila kona kuingia makao makuu, kwa kuashiria issue sio Kisutu tena wala kesi ya Lissu, lakini huenda wana ajenda yao binafsi ambao sisi hatujaijua Chadema shida ni nini na imetokea wapi. Kwa hiyo tunapoongea hapa wana Chadema, kwanza tuendelee kuwa imara, lakini vile vile tutakuwa tuna utaratibu wa kila baada ya masaa kadhaa kutoa update ya watu wetu wote, amepatikana nani, ana hali gani na nini kinaendelea. Je, kuna watu walioongezeka, vifo vimeongezeka au majeruhi wameongezeka? Na Mungu akijali wakitoka wote, kama ni kesho, kesho kutwa tutaitwa waandishi wa habari, watakaa hapa kila mmoja. Wapo waliovunjwa miguu, wapo walioteguliwa mikono, wapo waliovunjwa vidole, wapo waliopasuliwa, wapo ambao wamevunjwa uti wa mgongo, ndo wengi. Kwa mimi tangu nianze siasa sijawahi kuona askari wanampiga raia, tena wanampiga sehemu moja tu uti wa mgongo. Mkurugenzi wa fedha wa Chadema Bwana Tito naye ni miongoni mwa majeruhi ambao ni mahututi, anapata rufaa kwenda Muhimbili. Yeye amepigwa sehemu moja, tukimwona ni mzima, lakini wameushambulia mgongo wake wa uti wa mgongo tu kiasi kwamba hawezi kukaa wala kusimama. Kwa hiyo waliopigwa sehemu ya uti wa mgongo wako wanne katika pale Mwananyamala ambao ndio wanatafutiwa rufaa ya kukimbizwa Muhimbili. Ukiwaona kwingine ni wazima, lakini wapigaji walikuwa wamelenga mgongo tu, uti wa mgongo. Sasa maana yake mtu namna huwezi kusema alikuwa na nia njema. Lakini vile vile kwa mtu kumkamata mtu City Center pamoja na vituo vyote vya City Center, akatumia magari ya polisi, uniform za polisi, silaha za polisi, akaendesha gari kutoka City Center mpaka Ununio mpaka Mabwepande, hatuwezi kusema mtu huyo alikuwa anafanya zoezi la kukabiliana na wahalifu. Mtu huyo yeye ndio mhalifu, kwa sababu tunaamini ukikamata mhalifu unampeleka polisi, anafunguliwa mashtaka, anahifadhiwa rumande, anapewa dhamana au anapelekwa mahakamani. Lakini ukamataji wa kukamata wanachadema kuwapeleka polini, tena maeneo ambayo wanachadema tumekuwa tumeshuhudia viongozi wetu wakubwa kabisa wakiwa wameuawa na kutupwa na kutelekezwa. Leo ndio wanachama wa kawaida wanaenda kutesewa maeneo hayo na baadaye wanatelekezwa wakiwa hawana simu, fedha zao zimechukuliwa na askari, simu zao zimechukuliwa na askari. Askari kuna mmoja anatuambia hadi viatu wamemvua, yaani kipindi wanampiga wamemvua hadi viatu wameondoka navyo. Kwa wakati wapata msaada Ununio wameondoka pekupeku. Unaweza ukaona ni kiasi cha uhalifu kiasi gani dhidi ya binadamu. Huo ni uhalifu dhidi ya kibinadamu. Kuna namna ambavyo jeshi la polisi limefundishwa kukabiliana na mhalifu. Kuna namna mafunzo wanayo polisi namna ya kukabiliana na watu ambao ni wahalifu, waandamanaji. Lakini mtu ambaye yuko njiani unamshtaki na kosa gani? Yaani katibu mkuu unamkamata faya, ukimpeleka mahakamani kosa lake ni lipi? Kutembea barabarani na gari? Kwa sababu kama una taarifa yote ya kiintelijensia, anakuja mahakamani ni raia mwema, tena anakuja kwenye kesi ya kiongozi mwenzie. Tulikuwa tunaamini yeye hana kosa lolote, lakini kumkamata mtu barabarani unamshusha kama alivyoshushwa makamu mwenyekiti Heche pale Selander, kumshurutisha, kumburuza chini, kumtweza utu wake, kumdhalilisha kwa sababu tu ana mwelekeo wa kwenda mahakamani, ambapo mahakama sheria inaruhusu kwamba mahakama ni public place, ni maeneo ya umma ambayo mtu yeyote anakaribishwa kushuhudia, kusikiliza, kumsindikiza ndugu yake, kwenda kusikiliza shtaka dhidi ya ndugu yake, au kupeleka dhamana au kupeleka msaada wa chakula kwa ndugu yake anapoletwa mahakamani. Lakini leo imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo tumewaita hapa kutoa hiyo update kwenye kanda ya Pwani, na katibu wetu wa kanda ya Pwani ndo anayehudumia majeruhi wote, na majeruhi wote wanatibiwa na Chadema kwa gharama zetu, kwa michango wa wanachadema. Wale ambao wanahitaji namna ya kuchangia majeruhi wetu, utaratibu ni ule ule kwa namba yetu ya kuchangia chama, na chama kitawatibu. Na wale ambao watakuwa hali zao ni mbaya, kama nilivyosema, kila baada ya masaa kadhaa tutakuwa tunakuja mbele yenu na kutoa taarifa ya nini kinatokea na nini kimeendelea dhidi ya majeruhi wetu. Na wale ambao wamepotea mpaka jioni, ninaamini tutakuwa tuna majina ya watu ambao wamepotea na hawajulikani walipo baada ya kukamatwa maeneo yale ya Kisutu.